Na ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto umesalia miongoni mwa maradhi yaliyopuuzwa, huku takwimu zikionyesha kuwa asilimia 15 ya wanaougua ugonjwa huu ni watoto.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kifua kikuu hii leo, washikadau wa afya sasa wanataka huduma za pamoja kuhakikisha maambukizi haya yanapungua.
Na Emily Chebet ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtoto huyu ambaye tutampa jina Joy japo si jina lake halisi ni mwanafunzi wa gredi ya kwanza katika shule moja kaunti ya Meru. Joy amekuwa akipambana na ugonjwa wa kifua kikuu tangu mwaka wa 2022, lakini alikuwa akitibiwa matatizo tofauti.
Kitambo nimpeleke, hiyo siku alikuwa shuleni, akaniambia jioni ametapika na akakohoa damu. Sasa nikapigia mwalimu nikamuuliza kama ni ukweli.
We are dealing with the pediatrics TB, that is any history of a cough more than 2 weeks, any history of positive contact with a TB patient, then failure to thrive, especially for children who are on follow-up on weight and height.
Watoto wengi katika maeneo tofauti nchini wanaugua kifua kikuu na kukosa kutambulika kufuatia ukosefu wa hamasisho kwa wahudumu wa afya pamoja na jamii kwa jumla kuhusu ugonjwa huo kwa watoto.
Kuna wengine wametritiwa pneumonia miezi kwa muda, na hapo daktari ndio sasa anaanza kujua ni nani anaenda anaanzia kuanzia investigations.
Kulingana na utafiti, pahali popote ambapo kuna kifua kikuu kwa watu wazima, kuna wale watoto ambao wako na hiyo ugonjwa, na huwa wanasema ni kati ya asilimia 10 na 15 ya wagonjwa wote wa kifua kikuu watakuwa ni watoto.
Watoto chini ya umri wa miaka 5 wako katika hatari kubwa ya kupata aina mbalimbali za magonjwa kama TB ambayo kwa mara nyingi huwaacha vipofu, viziwi, kupooza au ulemavu kwa akili na kwa hali nyingine kupoteza maisha yao.
Children are not born with tuberculosis. Children acquire TB from those within their environment.
Na japo kuna matumaini makubwa ya kupunguza maambukizi, Wakenya watakiwa kuwa macho na dalili za ugonjwa huu.
Very many people probably you realize you have a cough or you realize symptoms and you do not visit the health facility as is required.
Sema unampea dawa wakati gani?
Kulingana na maafisa wa afya, watoto walio chini ya miaka 3 wanapaswa kuanzishwa matibabu iwapo watatangamana na watu wenye ugonjwa huu ili kuzuia maambukizi na vifo kwa watoto. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.